Wana wa Mungu, ninawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu. Ndiyo, nina somo ndogo ambayo nilikuwa nataka tuichangie siku ya leo. Ni kwa sababu nimeona kuna watu wengi sana wanataka kuwa na mahusiano ya karibu na Mungu. Watu wengi sana wanataka kujifunza kuhusu Mungu. Watu wengi wanapenda sana kuona maono, kuota ndoto nzuri. Yaani watu wengi wanapenda kuishi maisha mazuri ya kiroho, lakini wanashindwa waanzeje. Waanzeje? Wanashindwa wafanye nini ili waweze kufikia ile level nzuri ya kusikia sauti ya Mungu, ya kuona vitu vingi vya kiroho, malaika, mapepo, nini, vitu kama hivyo. Watu wengi sana wana hamu ya hivyo vitu, lakini wanashindwa wafanyeje. Watu wengi wanashindwa waanzeje. Lakini ina somo ndogo tu ambayo itakusaidia wewe ndugu yangu uweze kuanza hayo maisha. Usiwe tena mtu wa kudanganywa danganywa sana, usiwe mtu wa kusomewa somewa neno, bali kuwe mtu ambaye umekuwa kiroho. Huwezi kudanganywa na mtu anayejiita nabii, anayejiita mtume, anayejiita apostle nini. Lakini nina mambo madogo tu manne ambayo yatakusaidia ili uweze kuanza mahusiano yako ya karibu na Mungu, uanze kusikia sauti ya Mungu, uanze kuomba na unapata majibu ya maombi yako. Itakusaidia sana. Cha kwanza kabisa ni kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu ni sauti ya Mungu. Neno la Mungu ni njia ya kwanza ya wewe kuwa na mahusiano ya karibu na Mungu wako. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Yote yalifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Ndani yake ndiyo mlimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yangaa gizani, wala giza haikuiweza. Hivyo neno la Mungu hakuna awezaye kulidharau. Neno la Mungu ni Mungu mzima kabisa, ni Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa siku, wewe ambaye unataka uwe na mahusiano ya karibu na Mungu, uwe unasikia sauti ya Mungu, uwe unamuona Mungu katika maisha yako, cha kwanza jiweke karibu na neno la Mungu. Uwe unapata muda kila siku, hata dakika 30 au 40 uko chini unasoma neno la Mungu. Usijidharau eti mimi sijui kusoma sana. Hapana, soma kidogo na Roho Mtakatifu atakusaidia, atakuelewesha. Wewe unasoma neno la Mungu. Neno la Mungu ni Mungu mzima kabisa. Neno la Mungu lina uzima. Neno la Mungu lina nguvu. Lina nguvu ambayo wewe kwa fikra zako huwezi ukafikiri kuwa neno la Mungu linaweza kukusaidia kwa kiasi hicho. Kwa hiyo jua kwamba neno la Mungu lina nguvu na linaweza kukusaidia kwa njia moja au nyingine. Na cha pili ni kuomba. Unapomaliza kusoma neno la Mungu unaweza kuchukua kama dakika 10 au 20 tu uko mbele za Mungu. Kwa mwanzo mwanzo dakika 10 au 20 ni nyingi, lakini ukizoea unaweza ukaenda dakika 30 hata muda wa saa nzima uko kwa maombi na uko naomba na Mungu atakusikia na Mungu atakujibu. Itakusaidia sana. Ukitoka kwenye hiyo level ya kutoka maombi unaweza kufuata nini?
Ayembekeza munthu bwanji.
Maombi ni silaha moja wapo kati ya silaha kabisa za Mkristo. Yaani silaha zenye nguvu sana. Maombi ni silaha nzito sana. Maombi yanaweza kubadilisha kitu ambacho ulikuwa hujui kuwa unaweza kukibadilisha katika maisha yako. Maombi yanaweza kusaidia kubadilisha tabia ambazo ulikuwa hujui kuwa unaweza kuzibadilisha. Maombi ni silaha yako ya vita wewe kama vile mwana wa Mungu, mwana wa ufalme wa Mungu. Maombi ni silaha nzito. Maombi inaweza kukuepusha na jaribu ambayo ulikuwa umetegewa mbele yako. Maombi yanaweza kukuepusha na magonjwa ambayo ulikuwa umetegewa mbele yako. Maombi yanaweza kukuepusha na kila aina ya uchafu ambao umetoka kwa shetani. Maombi ni kitu kikubwa katika maisha yako wewe mwana wa Mungu. Cha tatu ni kusifu Mungu. Kusifu Mungu, yani kuimba. Kuimba mara nyingi unapokaa peke yako, uko ndani, wakati uko kwa maombi, unakaa chini unaimba wimbo moja, mbili za sifa.
Ndugu yangu, hili ni kitu kikubwa sana katika maisha ya Mkristo, maisha ya mwana wa ufalme wa Mungu. Unapoimba nyimbo moja mbili za sifa, kuna mambo mengi. Niseme tu kuimba ni kuomba na yenyewe ni kuomba. Unapokuwa unasifu, kuna mambo ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa roho makubwa sana. Kwa hiyo usiache kuomba, usiache kusoma neno la Mungu, usiache kumsifu Mungu, usiache kabisa. Cha nne sasa ndio kigumu ambacho kinawashinda wengi sana, kigumu sana ni kuishi maisha matakatifu. Hichi ndio kitu ambacho kinawashindwa wengi. Wengi wanaingia kanisani, wanaomba, wanasifu, wanasoma neno la Mungu, lakini kuishi maisha ya upagani upagani, na wapo kanisani. Yaani ukimwona yupo kanisani kabisa ni Mkristo, ukifika nyumbani mtukanaji wa kwanza. Ukifika nyumbani ni mtu wa kwanza kuchukua kitu cha mwenzake bila ruksa yake. Ni mtu wa kwanza kumdharau mwingine, kumtukana, kumsema mwingine. Yaani kila aina ya uchafu wengi wanafanya, lakini kila siku anakuwa hapo kanisani. Huu ndio unakuwa mtihani wa mwisho wa mwisho. Tukumbuke tu ya kwamba wale watakaoingia katika ufalme wa Mungu ni wale ambao walikubali kuacha yote na kumfuata Yesu Kristo. Yaani walikubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Lakini kama unaingia kanisani bado unaomba kila siku, unanena kwa lugha, unafanya kila kitu ambacho unajua hiki kweli kinanisaidia kujenga maisha yangu ya kiroho, lakini hauishi maisha matakatifu, jua kuwa uko mbali sana na ufalme wa Mungu. Mpaka ufike level ya kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, ukakubali kuacha tabia zote chafu za mwili, ukakubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, hapo ndio umekuwa mwana wa Mungu na hapo ndio unastahili kabisa kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ukishamaliza yote, unasoma neno la Mungu, unasikia sauti ya Mungu, unaomba sana, unaimba, unasifu kila siku. Jitahidi sasa kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu katika maisha yako ya kila siku. Kubali sasa kuishi maisha matakatifu, kubali sasa kuongozwa na Roho wa Mungu. Hapo ndio utakuwa umeshinda sasa. Hapo ndio utakuwa umetoka katika level moja na kwenda level nyingine, na ukiwa katika njia hiyo itakusaidia sana, na utajikuta umepata ufalme wa Mungu kwa njia rahisi. Kwa sababu watakaourithi ufalme wa Mungu ni wale waliokubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, kukubali kuongozwa na Yesu Kristo. Hao ndio warafiki wa Yesu. Ndio maana Yesu anasema anayenipenda atazishika amri zangu, atashika maagizo yangu. Lakini kama unampenda Yesu, unaomba, unaimba sifa, lakini haushiki maagizo ya Yesu Kristo, ndugu yangu, pale utakuwa bado unajisumbua tu, utakuwa bado unajisumbua na utakuwa hujajua nini ambacho uko unafuata. Yeah. Kama mchawi anakubali sheria zote ambazo anapewa na shetani, anakubali kuua, anakubali hata kutoa mwanawe wa pekee kafara, anakubali kufanya uchafu wa aina yoyote ile. Ndugu yangu, wewe sasa Mkristo, kwa nini usikubali kuishi maisha matakatifu? Na cha mwisho sasa, vile niongeze, hakuna madhabahu ambayo inakosa sadaka. Kama wewe ni mwana wa Mungu, unaomba, unamsifu Mungu kabisa, unasoma neno la Mungu kila siku na unajitahidi kabisa kuishi maisha matakatifu, kilichobaki nyuma yako pale ni kutoa sadaka. Ni lazima uwe mtoaji wa sadaka, uwe unatoa sadaka ili uweze kujenga maisha yako. Hiyo sadaka hiyo ndio itakuwa ulinzi kwako, ndio itakuwa msaada katika maisha yako. Kumtolea Mungu, kumtolea Mungu ni lazima uwe unamtolea Mungu, na wewe ni lazima tena, sio ili aseme kumtolea Mungu sadaka unaangalia ile noti ndogo sana njia ya kumtolea Mungu, alafu ukienda kula restaurant unakula hela nyingi, ukienda kufanya uasherati unatumia hela nyingi, ukienda kufanya uchafu wa aina yoyote ile unatumia hela nyingi, lakini ukienda mbele za Mungu unachagua noti ile ndogo sana ambayo ni ya kumpatia mtoto, ile ndio unapelekea Mungu. Pale utakuwa haujajua nini maisha ya wokovu. Na ndiyo maana Wakristo wengi ni vigumu kwao kufanikiwa. Kwa hiyo wewe mwana wa Mungu ambaye umekubali kufata yote hayo, jifunze kumtolea Mungu, na usiwe unamtolea Mungu noti ndogo ya mwisho. Hapana, jitahidi uwe unamtolea Mungu kama inavyotakiwa. Kwa hiyo machache, Mungu akubariki sana, na tukutane katika kipindi kijacho. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu, barikiwa sana.